الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: صلة الرحم، makosa yanayofanyika katika kuunga kizazi. Kosa la kwanza, tarku ziyarati al-aqarib, kuacha kuwatembelea jamaa zako. Tarku ziyarati al-aqarib, kuacha kuwatembelea ndugu na jamaa. Qala wa hadha rubbama kana min al-qati'a, jambo hili huenda likawa ni katika kukata kizazi. Walmuslimu ma'murun bisilati rahim, Muislamu ni mwenye kuamrishwa kuunga kizazi. Uislamu unamwamrisha kila Muislamu aunge kizazi chake asikikate. Faqad rawa al-Bukhari wa Muslimun fi sahihayhima anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah, ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho na aunge kizazi chake. Qala silatu rahim thawabuha al-ajr wa bastu rizqi wan-nasa'u fil athari, kuunga kizazi thawabu zake kwanza ni ajr, malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, kukunjuliwa riziki. Tatu, kucheleweshwa katika umri. Wanasau fil athar, kucheleweshwa katika umri, yani umri unazidishwa kwa sababu ya mtu kuunga kizazi chake. Kama rawa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah, anayependelea kukunjuliwa riziki yake na kucheleweshwa katika athari yake, yani umri wake, falyasil rahimah, na aunge kizazi chake. Jambo la kuunga kizazi ni sababu ya mtu kupewa riziki nyingi, ni sababu ya kurefushiwa umri wake, jambo hili la kuunga kizazi. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun wa inda al-Bukhari mithluhu an Abi Huraira. Qala wa tarku silati ar-rahimi min al-qati'a, kuacha kuunga kizazi ni katika kukata kizazi hicho. Qala ta'ala: fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi, hivi mnatarajia in tawallaytum, mnapokataa, panyongo na kuleta mgongo na kukipa mgongo amri ya Allah, kufanya ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na kukata vizazi vyenu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao wanaofanya hivyo ndio aliowalani Allah, fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na kutia upofu macho yao. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرحم معلقة بالعرش, kizazi ni chenye kufungwa katika arshi. Takulu, kinasema, man wasalani wasalahu Allah, atakayeniunga Allah atamuunga, wa man qata'ani qata'ahu Allah, na atakayenikata Allah atamkata. Arrahimu muallaqatun bil arshi, kizazi ni chenye kufungwa katika arshi. Takulu, kinasema, man wasalani wasalahu Allah, atakayeniunga Allah atamuunga, wa man qata'ani qata'ahu Allah, na atakayenikata Allah atamkata. Muttafaqun alayhi. Qala wa kafa bihadha hathan ala sila, inatosha kwa hadithi hii mahimizo ya kuunga kizazi, wa tarhiban min alqati'a, Na kutahadharisha kukata kizazi hicho. Kwa hiyo Uislamu unaamrisha kuunga kizazi. Mtu kama ana ndugu zake, kwanza wazazi wake, awaunge wazazi wake, asiwakate wazazi wake, awasaidie kama ana uwezo, hana uwezo awatembelee, awahurumie. Kwanza anaanza wazazi, halafu ndio wanafuatia ndugu zake na wengineo. Kwa hiyo kuwaunga ni kuwatembelea, kuwaunga ni kuwasaidia kama ana uwezo, kuwajulia hali zao hata kwa simu kama wako mbali. Hii ndiyo kuwaunga. Ama kuwakata ni kinyume cha hivyo. Kuwakata ni kinyume cha hivyo. Una shughuli nao wazazi wako, huwajulii hali zao, pengine wako hapa hapa mjini na mengine ambayo ni ya kuwakata. Kwa hiyo iwe ni wazazi, iwe ni ndugu zako, iwe ni jamaa zako, Muislamu anatakiwa awaunge jamaa zake, asiwakate jamaa zake, kwani kukata kizazi ni katika madhambi makubwa ambayo kuna makemeo makubwa ya kuingia motoni. Mtume sallam anasema la yadkhulul jannata qati', haingii peponi mwenye kukata kizazi. La yadkhulul jannata qati', anayekata kizazi haingii peponi. Kwa haya ni makamio ya kwamba anakwenda motoni yule mtu ambaye anakata kizazi chake. Pili katika makosa, alinqita'u anil aqarib wa hijranuhum liadna sabab, kuwakata hao jamaa zako na kuwagura kwa sababu ndogo tu. Qala walhajru duna sababin shar'iyyin la yasughu, kugura jamaa zako bila sababu ya kisheria jambo hilo halifai. Bali silatu wajiba, bali kuwaunga ni lazima. Walau adhaka alaqaribu fi dhatik, hata kama jamaa zako walikuudhi katika dhati yako. Bali silatu wajiba, kuwaunga ni lazima. Walau adhaka alaqaribu fi dhalik, hata kama lau wangekuudhi hao jirani, jamaa zako katika dhati yako walikuudhi, hivyo hivyo kuwaunga ni lazima. Na utakaa vipi wewe bila kuudhiwa na watu? Kwanza itakuwaje? Umekaa wewe umeishi hapa duniani hujaudhiwa na mtu yoyote, hilo jambo sio rahisi. Lazima utaudhiwa, Lazima utaudhiwa. Kama si ndugu zako, jamaa zako watakuudhi. Sasa ikiwa utawakata, utapata jamaa gani ambao moja kwa moja itakuwa hawakuudhi? Hiyo shibu mustahil. Qala walwasilu man yasilu rahimahu wa aqaribuhu yaqta'unaha, mwenye kuunga kizazi ni yule anayeunga kizazi chake na wakati jamaa zake wanakikata. Walwasilu man yasilu rahimahu wa aqaribuhu yaqta'unaha, wasil mwenye kuunga kizazi ni yule anayeunga kizazi chake na hali jamaa zake wanakikata kizazi hicho, ndugu zake wanakikata, yeye anaunga. Huyu ndo anaitwa alwasil, mwenye kuunga kizazi. Kama rawa al-Bukhari wa ghayruhu an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa alwasilu bilmukafi, hakuwa mwenye kuunga ni yule mwenye kulipiza. Walakinna alwasila alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, mwenye kuunga ni yule ambaye kikikatwa kizazi chake yeye hukiunga. Laysa alwasilu bilmukafi, si mwenye kuunga yule mwenye kulipiza. Yani mtu hamtembelei jamaa yake mpaka yeye atembelewe, hamtembelei dada yake mpaka yule dada amtembelee yeye. Huu si wasil, huu si mwenye kuunga kizazi. Mwenye kuunga kizazi ni upe? Ni yule ambaye kikikatwa kizazi chake yeye anakiunga. Kama jamaa yake hamtembelei, yeye amtembelea. Kama jamaa yake azungumzi naye, yeye azungumza naye. Huu ndio alwasil, mwenye kuunga kizazi. Yani asingojee mtu kuungwa yeye ndio na yeye aunge kizazi. Laisa alwasilu bilmukafi walakinna alwasil alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha. Warawa Muslimun fi sahihihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah Inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni. Mtu mmoja alimwambia Mtume sallam, ewe Mtume wa Allah, mimi nina ndugu, mimi nawaunga, wao wananikata. Inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni, mimi nina ndugu ninawaunga, wao wananikata. Wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, mimi nawafanyia vizuri, wao wananifanyia ubaya. Kila nikiwafanyia uzuri, wao wananifanyia ubaya. Wa ahlimu alayhi anhum wa yajhaluna alayya, mimi nawahurumia nawafanyia upole, wao wananifanyia ujinga. Qala la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla, ukiwa ni kama hivyo unavyosema, unafanya hivyo hivyo unavyosema, wewe unawaunga, wao wanakukata, wewe unawafanyia wema, wao wanakufanyia ubaya. Fakaannama tusifuhumul malla, ni kama unawatupia majivu. Fakaannama tusifuhumul malla, ni kama unayewatupia majivu ya moto haya. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alaihim ma dumta alaihim, na ataendelea kuwa kutoka kwa Allah dhahir, msaidizi kwao muda wa kwamba wewe unafanya hivyo. Wewe utakuwa na msaidizi kutoka kwa Allah muda wa kwamba unafanya hivyo, unawaunga hata kama wao wanakukata. La in kunta kama qult, ukiwa ni kama unavyosema, fakaannama tusifuhumul malla, ni kama unayewatupia majivu ya moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alaihim ma dumta ala dhalik, na utaendelea kuwa wewe kutoka kwa Allah msaidizi dhidi yao muda wa kwamba wewe unafanya hivyo. Hii ni ahadi ya Mtume sallam kwamba mtu anayeunga kizazi atakuwa na msaidizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya hao wanaomfanyia ubaya katika ndugu zake. Kosa la tatu, tarku taarufi ala al-aqarib walitisali bihim walau hatifiyan idha lam yumkin ziyaratuhum, kuacha kuwajulia jamaa na kuacha kuwasiliana nao japo kwa simu isipowezekana kuwatembelea. Tarku taarufi ala al-aqarib, kuacha kuwajulia jamaa ndugu, walitisali bihim, kuacha kuwasiliana nao, walau hatifiyan, japo kwa simu, idha lam yumkin ziyaratuhum, isipowezekana kuwatembelea. Simu zipo, shilingi 10 tu wawasiliana na mtu yuko Mariakani, yuko Malindi, yuko Nairobi, wawasiliana naye shilingi 10 tu, shilingi 5 tu. Salamu alaikum, vipi hali yako bwana, mmeamkaje? Imekwisha shilingi 5 tayari umeshamuunga huyo ndugu yako. Nne, ihmalul aqarib alfuqara, kuwapuuza ndugu wa mafukara. Ihmalul aqaribi alfuqara, kuwapuuza wale ndugu ambao ni mafukara. Wa adamu muasatihim bilmali wa husni almuamala, na kutowasaidia kwa mali na muamala mzuri. Hii pia ni katika makosa, Katika makosa ihmalul aqaribi alfuqara, kuwapuuza na kutowashughulikia ndugu wale ambao ni mafukara. Wa adamu muasatihim bilmal, na kutowasaidia kwa mali. Wa husni almuamala, na muamala mzuri. Inatakiwa kama mtu ana uwezo awasaidie jamaa zake, hata kama ni mmoja, hana uwezo wa kuwasaidia wote, amsaidie mmoja. Hana uwezo wa kumsaidia hata mmoja, muamala mzuri awafanyie. Qala ta'ala, wala ya'tali ulul fadli minkum, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin, an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wasiape wale wenye fadhila katika nyinyi na wale wenye uwezo, wasiape kutowapa wale jamaa zao na maskini na muhajirin fi sabilillah. Waliyafu, na wasamehe, waliyasfahu, Wapuuze maudhi yao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendelei Allah kukusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, ni Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa rehma. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasiape wenye fadhila katika nyinyi na wenye uwezo katika nyinyi, wasiape ayutu ulil qurba, kutowasaidia wale jamaa zao, wal masakina na maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na muhajirin katika njia ya Allah, waliyafu na wasamehe, waliyasfahu na wapuuze maudhi ya hao jamaa zao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendelei Allah kukusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa rehma. Wa an Salman ibn Amir radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصدقة على المسكين صدقة وعلى ذي الرحم اثنتان صدقة وصلة. Mtume anasema sadaqa ala almiskin, kumpa sadaka maskini ni sadaqa, ni sadaqa, ni thawabu. Wa ala dhirrahim, na mwenye kizazi, mwenye ndugu yako, ithnatani, ni mara mbili, sadaka mara mbili, sadaqatun wasila, ni sadaka na ni kuunga kizazi. As-sadaqatu ala almiskini sadaqa, kumpa sadaka maskini ni sadaka, ni thawabu za sadaka peke yake. Lakini wa ala dhirrahim, kumpa mwenye kizazi jamaa yako ambaye mna uhusiano wa nasaba, ithnatani, ni mara mbili, Sadaqatun wasila, ni kumpa sadaka, ni thawabu za sadaka, wasila na thawabu za kuunga kizazi. Kwa sadaka kumpa jamaa yako ni aula kuliko kumpa mtu ambaye huna uhusiano nao kwa nasaba. Kumpa jamaa yako ambaye mna uhusiano ni aula, ni thawabu mara mbili, thawabu za sadaka na thawabu za kuunga kizazi. الحديث رواه الترمذي والنسائي وغيرهما وهو حديث صحيح. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال قلت يا رسول الله من أبر؟ قال أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك ثم الأقرب فالأقرب. Imepokewa na Bahz ibn Hakim kutokana na baba yake, kutokana na babu yake, anasema nilimwambia Mtume, ya Rasulullah, nani nimfanyie wema? Nani wa mwanzo nimfanyie wema? Qala ummak, mama yako, kisha mama yako, kisha mama yako, mara tatu. Thumma abak, kisha ndiyo baba yako. Thumma al-aqrab fal-aqrab, kisha aliye karibu na wewe, kisha aliye karibu na wewe. Rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa Nasai wa huwa hadithun hasan. Kwa hiyo wa kwanza wa kufanyiwa wema na kuungwa ni mama, halafu baba, halafu ni wanafuatia wengine walio karibu na wewe. At-tasahulu bin-nafaqati 'ala al-aqaribi alladhina talzamu an-nafaqatu 'alayhim, kupuuza na kufanya tasahul kwa chakula cha jamaa, kuwapa jamaa ambao ni lazima kuwapa chakula. At-tasahulu bin-nafaqa 'ala al-aqaribi alladhina talzamu an-nafaqatu 'alayhim, kufanya upuuzaji wa kuwapa chakula wale ndugu ambao ni lazima kuwapa chakula. Qala fan-nafaqatu lazimatun 'ala al-aqarib idha lam yakun lahum man yunfiqu 'alayhim, chakula ni lazima kuwapa hao ndugu ikiwa hawana wa kuwapa chakula. Fannafaqatu lazimatun 'ala al-aqarib idha lam yakun lahum man yunfiqu 'alayhim, chakula ni lazima kuwapa hao ndugu ikiwa hawana wa kuwapa chakula. Wa idha kana yarithuhum, akiwa anawarithi, liqaulihi ta'ala wa 'ala alwarithi mithlu dhalik, ni juu ya mwenye kurithi mfano wa hivyo. Fa in lam yakun warithan, kama hawarithi, ustuhibba lahu al-infaqu bihasabi sa'atihi, ni sunna kwake kuwapa chakula kwa kiasi cha uwezo wake. Ikiwa mtu anamrithi, hapo ni aula ampe chakula, kwa sababu akifariki yeye ndo atakayerithi mali yake.
Lakini kama hamrithi, inakuwa ni sunna kutoa chakula kwa kiasi cha uwezo wake kwa wale jamaa ambao hawarithi. Kwa mtu akiwa na mke wake, mtu akiwa na ndugu zake ambao anawarithi, ni wajibu yeye awape chakula ikiwa ana uwezo. Ikiwa ana uwezo awape chakula, na hana uwezo pia awafanyie muamala mzuri, lakini kuwatelekeza bila kuangalia wengine wake zao pia, wengine wake zao na watoto wao pia hawawapi chakula, ambapo ni lazima. Ni lazima mtu ampe chakula mke wake, ni lazima ampe chakula watoto wake, lakini baadhi ya watu pia hawafanyi hivyo. Ikifika jioni anaingia pale kwa Bibla na Faisal pale makuku na nini chipsi kule vipi, wapiga simu tu, vipi mshakula huko? Maana mimi bado niko kazini huko, kazi leo zimekuwa nyingi, kumbe yeye ajipiga makuku pale na majuisi ya itwa nini zile za Bibla. Unaona, makosa ni madhambi. Fa in lam yakun warithan ustuhibba lahu al-infaqu bihasabi sa'atihi wa fi dhalika min al-fadli al-khairu al-kathir. Na katika hilo kuna fadhila, kuna khairi nyingi katika hilo, ikiwa atawashughulikia hao jamaa zake kwa chakula kwa kiasi cha uwezo wake. وقد روى طارق المحاربي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابدأ بمن تعول, muanze yule ambaye unampa chakula, ummak wa abak wa ukhtak wa akhak thumma adnaka fa adnak, mama yako kwanza na baba yako na dada yako na ndugu yako, kisha chini aliye chini yako na aliye chini yako. Waanze hao kabla hujawapa watu wengine wa mbali. Alhadith rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban bisanadin hasan. Wa qawluhu ummaka ay a'ti ummaka, mpe mama yako kwanza, mpe mama yako, kisha umpe baba yako, kisha umpe dada yako, kisha umpe ndugu yako, kisha uwape wale wa chini wako. Waanze hao kwanza, halafu ndio wengine. Lakini kuna watu wanashughulikia watu wengine, marafiki zao, jamaa zao hawana kitu. Haya ni makosa ya baadhi ya watu kufanya tasahul kiasi hicho, mpaka jamaa zake wanazungumza, wanamsengenya kwa sababu hawasaidii, asaidia rafiki zake. Ni makosa. As-sadaqatu, kuwapa sadaka hawa na kuwashughulikia hawa, thawabu ni mara mbili, sadaka pia kuunga kizazi. Lakini kuna kumpa mtu mwingine ambaye yuko kando na ndugu zako hawana kitu, haya ni makosa ya baadhi ya watu wanaofanya kwa jamaa zao. Wallahu alam.